Kwanza ni kupungua kwa uzani. Tunasema ukipunguza 10 kilos within 6 months unintentional, yani hukufanya diet wala diet, ni kilo Dalili hiyo ni katika dalili ya kansa zote.
Hukufanya mazoezi Umekonda tu.
Ya pili ni sweats, utasikia tu majasho, appetite inapotea. Hizi Unaona tu majasho ama appetite hakuna.
Una sweat tu.
Hizo ni katika zile general za cancer, lakini kwa prostate, mbali na hizo, kama tulivyosema, ile pipe ya mkojo yapita katikati ya ile prostate. So ile prostate ikimea kama hiyo cancer inamea katikati karibu na ile pipe, so inaifinya. So utasikia wazee, ukisikia tu mzee nyumbani akwambia mikojo yangu ilikuwa ikiruka mbali, sasa hii yaruka pa karibu, utasema labda ile njia imefinywa kidogo.
Sasa
Alafu pia watakwambia nikikojoa nishamaliza natoka nasikia tena mkojo inataka kutoka, imebakia.
Kama imebaki.
Hiyo ni katika zile dalili ya kuwa ile pipe imefinywa kidogo.
Imefinywa.
Sasa dalili kubwa ni hizo, mkojo kutoenda mbali, dribbling, ile mkojo
Kuchuruzika.
kuchuruzika, na kila mara usiku, mwanzo usiku utaamka sana kwenda chooni. Hizo ni katika zile dalili ya ile njia imefinywa. Lakini hizi prostate cancer zaweza kupata bila hata hizo dalili mara nyingine. Yaweza ikaanza tu kidogo, lakini ikawa na ile propensity to spread
Ikakuwa haraka
haraka haraka. Sasa hata kabla hujapata zile shida zote utasikia mgongo. Sasa mgongo ndio katika dalili hatari kwa mtu mzima. Akipata kiuno cha muuma mwanamume akimbie haraka kwa daktari, aidha wa mifupa ama aangaliwe prostate, kwa sababu prostate ikiwa itatoka kwenye kiuno, mahali ya kwanza inapenda kwenda ni mfupa wa uti wa mgongo best. Yani almost all patients, wagonjwa wote tumewaona ambayo Ambayo imeondoka kwenye prostate ingia kwenye mgongo.
Zaingia kwa mgongo.
So hiyo pia ni katika dalili. Mbali na zile mkojo, waweza pata kiuno kinakuuma sana.